BMG.
Naomba nichukue fursa hii kwa ajili ya kutoa shukrani zangu za dhati hasa kwa katibu tawala ambaye anaondoka. Niseme tu kwamba katibu tawala, kamishna wa polisi Mtweve, ulikaa nasi vizuri, tulifanya kazi vizuri, ulikuwa unamsikiliza kila mtu na tunashukuru kwamba ulikuwa unatupa mawazo au ushauri mzuri ambao ulitupelekea sisi kufanya kazi kwa pamoja na kufanikisha taasisi yetu mpaka hapa tulipo. Mimi ni muombe Mungu tu akuongoze katika maisha yako mapya ambayo utaenda kukutana nayo. Naamini utafanikiwa zaidi na zaidi. Nakutakia kila laheri. Naomba tukihitaji msaada wako uzidi kutusaidia. Tunakushukuru na karibu tena Mwanza.
Leo kama wenzangu walivyosema, sio siku nzuri sana kwa kumuaga mtu uliyemzoea. Mara nyingi huwa tunakosa maneno ya kusema, lakini Mwenyezi Mungu atatusimamia tupate hata mawili matatu ya kusema. Tumeishi na katibu tawala kwa muda wote, alikuwa ni kiongozi wetu, alikuwa ni wa mfano, ametufundisha mambo mengi, na sisi tulikuwa tayari kumsaidia pale alipohitaji msaada wetu, kwa sababu mwanzoni aliona kwamba itakuwa vigumu sana kwa sababu yeye ni askari kuja kukaa na raia. Lakini baadaye nafikiri wote tuliendelea kuwa sawa na yeye alibadilika kidogo, angalau tuweze kwenda naye. Tulifanya kazi nzuri, lakini kwa sababu muda umefika, kila mtu muda unapofika wa kustaafu lazima aondoke, na sisi tuko nyuma yake, tunaanza kufuata nyayo zake huko huko, tutamfuata uraiani. Lakini nimtoe pia wasiwasi ndugu yetu Warioba ambaye ndo amepewa nafasi hii, kwamba tuko tayari kumsaidia mpaka pale atakapopatikana yule atakayekuwa ameteuliwa. Tutamsaidia na atafanya kazi nzuri tu bila wasiwasi. Basi nimtakie kila la heri mwenzetu, tutaendelea kuwasiliana naye kwa sababu mawasiliano yapo. Asichoke kutuongoza. Inawezekana kwa sababu katangulia huko ataandaa mambo mazuri ambayo pia itakuwa na sisi yatatusaidia kwa manufaa yetu.
Ingawa inasemekana kwamba ni huzuni kuagana, lakini nadhani kwa kamishna kwa leo itakuwa ni siku ya furaha, maana nilikuwa nikimwona anavyochangamka kutafuta handing over. Kwa hiyo kwake ni siku ya furaha. Kwa upande wetu kwa kweli itakuwa ni siku ya ambayo imechanganyikana, itakuwa ni huzuni kama anavyosema, lakini Mungu ni mwema. Unapofikia umri wa kustaafu inapendeza sana. Maana ni wengi ambao walitamani siku ya leo, lakini wengine wanaishia katikati. Kuna mengi yanayotokea katikati. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba umefikia wakati huo, tunakupongeza sana. Naomba tumpigie makofi kwa hilo. Baada ya kusema hayo, nina imani kwamba we tulio ambao tulikuwepo hapa, mimi nimeishi na wewe kwa muda mfupi, nilitoka Mtwara nikaingia hapa, lakini nilikuta ushirikiano uliopo kati yako na watumishi wenzangu, na wewe uliendelea mpaka hapo leo unapomaliza. Tukutakie kila la heri uendako, na sisi tumechota baraka, tumechota ujasiri, tumechota maarifa mengi kutoka kwako, na tutaendelea kuyatumia. Na tunaomba pale pale tulipopungukiwa, tulipokuwa tukiishi nawe tukapungukiwa kwa yale matatizo ya kibinadamu, kwamba kila binadamu ameumbwa na upungufu isipokuwa malaika. Basi hayo tuyache hapa, lakini mazuri uyachukue, na sisi tutachukua mazuri yako, ili baadaye tunapokutana mara popote tutakapokuwa tuamkiane kwa shangwe.
Jambo la kwanza ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa uhai na tumeweza kushiriki au kuwepo katika shughuli hii ambayo naweza kusema kwa namna moja au nyingine inatengeneza historia kwetu sisi na vivyo kwa Mwagwa. Lakini la pili vivyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona kwamba ni busara tuweze kuwepo katika hafla hii ya kuweza kushuhudia makabidhiano ya ofisi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine sisi inatutengenezea uelewo fulani siku hizo zinazokuja.
Na vivi inatengeneza ka historia fulani. Mimi nimesimama kwa niaba ya wenzangu kwenye kamati ya ulinzi za usalama ambao ukiangalia katika wengi wetu ni askari, maofisa wa kutoka kwenye majeshi. Kwa hiyo askari maofisa kutoka TPDF, sisi polisi, wapo maofisa kutoka magereza, immigration pamoja na karibishwa ambao ni TAKUKURU. Kwa kweli tunachopenda kusema kwamba tunapenda sana kumshukuru Afande Kamishna Mtweve ambaye tumekaa naye takriban kama miaka miwili. Kwa mfano mimi nimeingia hapa na miaka miwili na ilikuwa ni kipindi kifupi kidogo, tukawa tuko pamoja. Kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na wewe mwenyewe mwenyekiti, tumeweza kufanya kazi vizuri, na hata katika ile hali ambayo ilikuwa tunasumbuliwa sana katika hali ya usalama katika mji huu, kwa namna moja nyingine aliweza kuchangia kiasi kikubwa sana hata tukaweza kufanikisha na mji tukaweka katika hali ambayo sasa hivi inapendeza na watu wanaweza kufanya shughuli zao vizuri. Tunamshukuru sana kwa kazi kubwa alikuwa ameifanya. Tunafahamu kwamba yeye alikuwa ni ofisa wa jeshi la polisi. Of course kwa kiasi kikubwa sana watu wengi, nakumbuka wakati amehamia hapa kama ndio rasi, wengi walishtuka umo polisi officer wa cheo cha juu kiasi kicho kuja kuwa rasi. Kila mtu akawa na wasiwasi huku, lakini ameweza kuwa dynamic kwenda kutokana na hali ya hizi ofisi za kiraia, na aliweza kumudu vizuri mpaka leo anaweza kukabidhi ofisi bila kasheshe yoyote au tafrani yoyote, anakabidhi ofisi vizuri. Sasa hii naweza kusema kwa namna moja nyingine inatengeneza hata kuwa na imani na viongozi wa juu kwamba hata maofisa wa majeshi wanaweza kufanya hizi kazi vizuri huko uraiani. Namshukuru sana afande kwa yote ambayo ametufanyia au tumeshirikiana pamoja katika utumishi huu. Sisi tutakuwepo bado Mungu akitujalia, lakini tutajifunza mengi sana ambayo kwa umeyafanya. Mimi bahati nzuri nakufahamu, tumefanya kazi vizuri pamoja ukiwa ndani ya jeshi la polisi, kwa maana kazi za kila siku jeshini kule polisi, nakufahamu vizuri ukiwa kule katika shughuli za kiaskari, lakini vizuri nimekuja kufahamu vizuri vile vile ukiwa kwenye shughuli za kiraia huko. Tunakushukuru sana. Vivyo tunapenda kuhakikisha kwamba tunajua si kwamba ndio umestaafu. Sasa unaweza kusema kwamba umebadilisha shughuli tu. Sasa unatoka kwenye shughuli za utumishi wa umma, pengine unaweza kwenda kufanya shughuli zako mwenyewe binafsi, ambayo mimi nakufahamu wewe ni mkulima. Kwa hiyo naamini huko tutakutana sana na unaweza kutupa hasa uzoefu wa hizo shughuli za uraiani. Na vile vile yale ambayo utakao unayaona si vibaya kutuambia pale rekebisha, nenda vile, tunaamini hutotuacha pale ambapo unaona tunakwenda vibaya, utatupa ushauri. Kwa mwenzetu ambaye unakabidhiwa ofisi, na sisi tutakupa ushirikiano wa 100 kwa 100, ili pale ambapo tutapendekeza wenye mamlaka waweze kukabidhi kabisa ofisi tuweze kufanya kazi pamoja.
Mimi afande, labda niseme kitu kimoja tu kwamba mimi nikutakie kila la heri huko unakokwenda. Mimi ni mgeni sana kwako, tumefanya kazi nayo kwa muda mfupi pengine, kwa hiyo sina la kusema zaidi isipokuwa nikutakie kila la heri huko uendako. Lakini pia kwa kulingana na wenzangu walivyokwisha kusema huko nyuma, basi usitunyime uzoefu wako hata pale utakapokuwa unaombwa msaada wa kutoa ushauri, basi utoe kwetu. Kwa upande wa kaimu rasi anayekabidhiwa kwa sasa kwa leo, mimi nikutakie kila la heri ili baadaye wakubwa wakuone unafiti, basi wakupendekeze uwe rais katika mkoa wetu wa Mwanza. Afande, baada ya kusema nashukuru sana, asante.
Pamoja daima.